Sisi wote tuko hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Tuna mapenzi ya dhati na timu yetu ya Yanga, na ndio maana tuna furaha, lakini sitaongea mengi. Siku ya leo ni siku ya kufurahi, ya kusherehekea, na neno langu ni moja tu, huwa napenda kusema daima mbele nyuma, mbele nyuma. Asanteni sana. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piga makofi kwa ajili yenu. Asante sana. Mimi niseme kwamba nawashukuru sana, na mimi bila nyinyi sisi si kila kitu, au sio? Pigeni makofi tena kwa ajili yenu. Asante sana, asante sana. Asante sana. Nimerudi na makombe yangu, au sio? Tusikane kidogo. Mimi nataka nichukue fursa hii kuwashukuru wachezaji wenzangu. Mimi naamini hakuna kombe dogo. Ninajua Mapinduzi ya historia kubwa sana Mapinduzi. Sawa. Kama alivyosema mwalimu wetu, hili kombe sisi ni la kwetu na tunaenda kuwatafutia wenyewe, au sio? La mwisho kabisa, sitaongea maneno mengi. Mimi naamini mmekuwa na sisi bega kwa bega, tunasafiri pamoja, tunateseka pamoja. Mwaka huu ni mwaka wa nani? Mwaka wa nani? Sijasikia. Sijasikia. Basi inshallah tuombe Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Nawapenda sana. Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele! Daima mbele! Asante sana. Hapa
Ni kushukuru kila mtu hapa, na nawaza kama sistahili pongezi mingi sana juu kazi yangu iko rahisi. Kama una wachezaji wa hivi hawezi kuwa na kazi ngumu. Pongezi zenu na shamra shamra zenu zote zende kwa wachezaji. Sisi kama benchi la ufundi na Juma Mwambusi, Vladimir Hafizi, Ija Hafiz, Mpeso, Mpogoro, Penta, Sadiki, Jacob, watu wote tunahakikisha kama huyu ni mwanzo. Tusiende tukakaa nyumbani ase tumemaliza. Hapana, tunajua hilo, tunajua hilo sana, tunajua hilo, na tunahakikishia kama tunaenda kupumzika, tutie akili yetu sawa, turudie kwenye mzunguko wa pili na nguvu zaidi. Tunajua kama utakuwa mzunguko mgumu sana, watakuwa FA, lakini kitu kikubwa, ili kombe sio ya kwetu, ili kombe ni la kwenu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.